You ready?
Alright, tumerudi na asante. Kama bado uko kwenye TV yako, kama nilivyozungumza, Dokta yupo na tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kutufundisha vizuri siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu, my brother, kaka yangu Dr. Elie, karibu sana.
Asante sana Brother Jimmy, habari za kwenu?
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
Bwana pewe sifa, na sisi tu salama.
Amen. Amen.
Asante.
Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tumeshaanza kuongelea namna ya kumiliki mwili wako, mwili huu. Tulisema katika miliki nambari 1 haswa kwa binadamu ni mwili wako, sio nyumba wala gari. Hatutarudi nyuma sana, mafundisho yako YouTube, Chomoza TV. Ukitaka unaweza ukafuatilia huko ili tutiririke kwa upande huu. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, tulisema huu mwili ni accumulation of food, ni chakula. Ndio maana mtoto akiwa tumboni anatengenezwa, ameshaanza anaandaa maziwa, chakula chake, kwani mwili unalenga kula kwanza. Na tafsiri ya vitu vyote mwili unatafsiri kwamba ni chakula. Ndio maana tunaongelea hadi kesi kama za addiction. Mtu anakuwa addicted na sigara, anakuwa addicted na madawa ya kulevya, watu wengine wako addicted na dawa za hospitali, kuna wengine wako addicted na tabia fulani, kuna watu wako addicted na uzinzi, washerati, kuna watu wako addicted na uongo. Yani mambo yote katika mwili, mwili unatafsiri ni mlo. Ndio maana muongo anajilisha uongo. Kwa hiyo mambo yote unayoyafanya kwa mwili wako, mwili wako na tafsiri ni chakula. Na chakula tulisema inabidi shibe. Ukilenga shibe tayari umeisha dhibiti mwili. Hatua ya kwanza tulisema mwili unajawa tamaa, lengo lake ni kula, na tamaa ni njaa isiyoshiba. Ukishatengeneza ridhaa, umeshinda njaa ya mwili. Hatujasema usilishe mwili utakufa. Inabidi mwili ule. Hapa tunaongelea mambo ambayo yanashikilia mwili na kumfanya dhaifu tawala kwako. Kwa hiyo mwili wako ukikutawala, mwili unakuwa dhaifu. Kwani mwili unamtegemea muhusika anayeishi ndani. Ni sawa na gari kutembea kwenda yenyewe bila kujali dereva. Manake kuna breki imekata, kuna tatizo fulani, usukani umeloki. Kwa hiyo dereva anategemewa na gari kwa asilimia kubwa mno, ili gari ifike pale inapokwenda, mtu anapokwenda kwenye destination, inatakiwa mhusika anaye drive awepo. Gari haliwezi kuja yenyewe linakwenda linakotaka, hata ikiwa driven electronically. Inabidi iwe na mtu kwenye control room anaye control hiyo gari. Drones tunaona wanaituma ipeleke mabomu sijui wapi, ende kuchukua picha sijui wapi. Mtu anaye drive yupo. Driver ni muhimu kuliko chombo. Ndugu mtazamaji, huu muhimu kuliko zaidi ya mwili wako, kwani huu mwili uta expire one day, lakini wewe u milele unaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo hatua ya kwanza ili umiliki mwili wako usije ukamilikiwa nao, unatakiwa ushinde tamaa. Ndugu zangu, tulisema wiki iliyopita tulikuwa na tatizo la sound kidogo, mtusamee, ilikuwa bahati mbaya kwenye mitambo, lakini tulisema kwamba inabidi utengeneze ridhaa, endesha usiendeshwe, ili umudu mwili wako. Bahati mbaya tuko katika majira mabovu sana katika dunia. Tuko walimu wengi, madaktari wengi, tunagundua magonjwa, hatuna tiba, tuna majaribio tu. Lakini mafundisho haya, ndugu mtazamaji, seti yake ni professional. Zingatia, yanaweza yaka sound magumu, lakini uyachukulia hatua taratibu taratibu.
Yes.
Mambo unayoyaelewa wepesi sio mambo ya kukujenga hata siku moja.
Mambo ya kukujenga ni yale ambayo ni magumu mara ya kwanza uyasikilize. Na usikate tamaa. Mambo yote tunaofundisha hapa uyazingatie, uyachukulie hatua kidogo kidogo, sio kwa mkupuo, kidogo kidogo utafanikiwa. Na Mwenyezi Mungu anaangalia tu nia. Ukiwa na nia njema, Bwana Mungu anakuwekea mkono, kwani hatuwezi pasipo msaada wake. Tamaa imedidimiza watu wengi na tumetawaliwa na miili yetu, tumemilikiwa na miili yetu. Magonjwa mengi yanayosomeka katika mwili ni magonjwa ambayo yalisababishwa na uzembe wa mtu anayeishi ndani ya mwili. Alimilikiwa na mwili, anapozeeka, anapofikia uzee, magonjwa yanaanza kulipuka katika mwili wake. Na it's never too late ukiwa hai. Ndio maana kuna toba, kuna msamaha, na Mwenyezi Mungu anaweza akakushika mkono kila leo. Tamaa ni pale ambapo mtu utosheke, ushibi. Did you know kwamba wenye tamaa sio wanaokosa vitu, ni wale ambao wanavyo lakini hawatosheki. Wanaochiti sana katika mahusiano, wana waume wazuri, wanawake wazuri, mke wake anatosheka kabisa kwa macho, lakini bado anachit. Tamaa ikiwa na kudrive ni sawa na addiction. Unapoteza hadhi na thamani. Ndio maana watu wote wenye tamaa hawajui heshima maana yake nini. Kipimo cha mwenye tamaa, heshima hana. Kwa mfano tu, mtu akiwa msherati, mzinzi, usimpime kwa washerati. Unaweza ukajidanganya, labda unaweza ukamisjudge mtu kwa sababu amevaa hivyo. Hapana. Kipimo pekee kwa mtu ambaye hayuko serious maishani, muhuni kwa lugha nyepesi, hana adabu, hana heshima. Kama ni mwanaume anaona mwanamke ni chombo cha ngono. Kama ni mwanamke anaona mwanaume ni chombo cha ngono. Hapo tayari huyo mtu heshima hawezi akawa naye. Heshima ni kipimo pekee cha mtu ambaye anatembea katika utauwa. Mwanamke akiingia, we mwanaume, huyo mwanaume unayemuona anasimama, awe mwanamke mdogo mkubwa, mwanaume amesimama ili amsalimie, kwa sababu mama ni mzazi, heshima hiyo. Huyo mwanaume umwekee tiki kiasi tayari. Huyo mwanamke anayemuona mwanaume yeyote ni kama baba, umwekee tiki moja kwa moja. Mwanamke mwenye heshima anamuona mwanaume yeyote kama baba. Ndio maana mama yangu, Bwana mpumzishe salama, alikuwa ananiita baba. Wazazi wote mnaotizama sasa hivi mnakumbuka, na wenye lika kama ya kwetu mnakumbuka wazazi wetu walikuwa wanatuita baba. Hata baba yangu mzazi alikuwa ananiita baba sometimes. Na leo wazazi wengi mnaita watoto wako baba, mama. Mwanaume yeyote mwenye heshima, Jimmy, unamuita mke wako mama, unamuita mtoto wako wa kike mama, unamuita binti anayepita mtaani unamuita mama, samahani, ni mama, sio anti, mama. Na mwanamke yeyote mwenye heshima, mwanaume anaye baba, unasemaje baba? Sio kwamba umemzaa, lakini anakuashiria subconsciously, kwa sababu ili usome tabia za mtu umsome kabla hajajiandaa. Mtu akishajiandaa usomi tabia zake. Hata polygraph mtu aweze akapiga chini polygraph kwa sababu alijiandaa. Anaongea uongo, mashine inasoma anaongea kweli. Let's get back there. Leo tuongelee hatua ya pili ili utawale mwili wako. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, inabidi ukubali shida. Ni dawa mojawapo wa kushinda pia tamaa.
Ukubali shida.
Yani toa kibali kwa shida, ila hakikisha husababishi shida. Maji hayanywi maji, mti hauli matunda, Mwenyezi Mungu haendelei, anaendeleza. Bahari haitembei, maji yote yanaishia kwake, mafuriko, maji ya mito, maji yote yakienda kwake bahari sio mafuriko, na bahari haifuriki. Mungu haendelei, anaendeleza. Ngazi haipandi, inapandisha. Lakini kinachokupandisha kimeisha fika unakopanda. Kinachokuendeleza kimeshaendelea hadi pale unakofikishwa. Ili ushinde tamaa, tumeleta element number 2, psychologically, kisaikolojia. Mtu mwenye kushinda tamaa ni yule ambaye ametoa kibali kwa shida. Dunia ya leo watu wengi tumetawaliwa na miili yetu. Ili usome dalili hiyo, angalia magonjwa mengine hatujawahi kuyajua, magonjwa mengine majina yake yanagundulika muda si mrefu, na nyingine ilikuwa inaitwa haina jina, ugonjwa fulani hauna jina, unaitwa HIV, upungufu wa kinga mwilini, jina hamna, manake hali yake tu ndio wanaipa jina, wanaita jina. Kwa hiyo magonjwa mengi yanakuwa developed ukipiga hesabu baada ya World War II, vita ya dunia namba 2. Baada ya hapo penicillin ilikuwa na tibu, ilikuwa antibiotic kali sana, ilikuwa na tibu infection ya aina yoyote ile enzi zile. Manake miili ya watu ilikuwa na immunity ambayo ilikuwa so strong and set. Kwa sababu gani? Leo tutajifunza hapa kwa point tunaofikia. Watu zamani walikuwa mtu ana miaka 30 anaonekana kama na 50 leo. Leo mtu ana 50 anaonekana kama vile, yani watu tunachelewa kuonekana wakuu. Tunawahi kufa. Enzi zile watu walikuwa wanawahi kuonekana amezeeka, umri wake inaonekana mkubwa, kwa sababu mind ndio ina determine muonekano wa mwili. Ile hali ya responsibility, ile hali ya kuwa na uwezo wa kujibeba, hali ya kukubali shida, kukabiliana na shida na changamoto. Watu wa kale walikuwa na hali hiyo, sisi hatuna. Ndio maana hata miili yetu inakuwa weakened. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu mtazamaji, ukisema mwili wa nyama moja kwa moja usisahau element yake ambayo inaitwa mind. Mind body, mind body. Mwili huu uko connected na brain yako, muscle zote kuna memory ndani ya muscles. Maana kuna muscle memory inayosababisha mtu atingishe viungo vyake, afanye kazi, atingishike, amove, aongee. Vocal cords zinategemea muscle memories. Tuko sambamba?
Yes.
Memories zile zikianza kufeli, muscle nazo zinaanza kufeli. Ilitakiwa zifeli mtu akizeeka. Kwa kadiri mwili unavyozoofika ndivyo unavyotakiwa uone mwili wenyewe, nani, muscle system inaanza pia kuchoka. Sio yenyewe inachoka, mind ndio inachoka.
Inachoka. Akili.
Yeah. Mind tukisoma akili ndio watu tumezoea kusema, Lakini ni kumbukumbu.
Kusema. Yes.
Kumbukumbu zile zinazokaa katika fikra, sehemu ya dhamiri.
Inashuka.
Kumbukumbu za dhamiri zikianza kushuka, hata muscle inaanza kupoteza impact ya activity. Na ziko katika automation. Now let's get back there. Basically, watu tukiwa na uwezo wa kutengeneza, wa kuelewa kwamba mwili huu na dhamiri ni kitu kimoja. Tamaa inakuja kwa hisia, ina maana tafsiri yake ipo. Unatamaniaje kitu bila kuelewa definition ya kitu? Mwili hauendi wenyewe, inabidi uendeshwe. Una njaa zake, lakini hauwezi kuchukua chakula hadi wewe uamrishe mkono uchukue. Ukiwa na njaa alafu unakaa mbele ya ugali, alafu hutaki kupeleka mkono kwenye ugali, mwili utakaa na njaa tu, lakini utasikia njaa bado. Mwili una uwezo wa kukupelekea signal, Lakini ubongo wako una uwezo wa kutafsiri signal kwamba ni haja kubwa, haja ndogo, ni njaa, ni hamu na kitu fulani. Inakupelekea signal, na signal hiyo inatafsiriwa, inaletewa maana kwamba ni haja na maji, mlo, mtu, kitu. Lakini mwili una sensa, unapeleka signal. Sensa zako zinapelekwa connection yake kwenye brain biologically. Sasa chemistry hiyo, kwa sababu ni biochemical, chemistry hiyo inapopeleka signal, element hiyo inatafsiriwa na dhamiri kwamba hii hapa ni kiu ya maji. Mwili unapelekwa sasa hadi kwenye ndoo, kwenye dumu, kwenye friji, kwenye chupa, unachukua maji unakunywa.
Unapeleka kwenye friji.
Unakwenda kwenye baa unachukua kinywaji unakunywa. Mwili unapelekwa hivyo na signal zinavyotafsiriwa. Kwa hiyo hata tamaa inabidi itafsiriwe na system, manake fikra inahusika katika sekta ya dhamiri.
Okay. Okay.
Ni msukumo kwanza, hisia hiyo ndio naanza kwenda sasa. Tuko sambamba hapo? Now let's get back. Tumeelewa hapa ndugu mtazamaji kwamba fikra inafanya kazi katika sekta ya dhamiri kuleta nguvu ama udhaifu kwa mwili, na ni sekta pekee ambayo mtu inabidi utawale, ucontrol, kwa sababu fikra yako, sekta ya dhamiri, hujazaliwa naye, umeiga hapa, umekopi katika dunia hii. Conscience ambao tunaongelea conscious mind, mambo mengi tunaiga hapa dunia hii, kuanzia pale mimic tulivyoanza kuiga kuongea, tunaiga kutenda, tunaiga kuishi, tunakwenda shule, tuna copy, tunakalili, mambo yale ndio yanatu drive. Ndio maana ukiwa unaangalia picha chafu, ukiwa unaangalia picha, msukumo unaosikia unausikia kwa sababu ya tafsiri ya picha,
Yes.
na unajua, usingejua hisia isingekuwepo.
Kabisa.
Tuko sambamba?
Yes.
Sasa kwa sababu mind inahusika, hatua ya pili inakuja kuwa muhimu katika hali ya sisi kumiliki miili yetu ili tuchague vyema. Ukitoa kibali kwa shida, unazoofisha fikra yako, dhamiri, uwezo katika uwezo wake wa kukupelekesha kwa tamaa. Mvumilivu ni yule ambaye ametoa kibali kwa shida, na ndiye anayekula mbivu. Katika generation hii dunia haijawahi kutana na talaka, kesi za talaka kama sasa hivi. Na ndugu naye tutazama sasa hivi, unajua kabisa sasa hivi wewe umeshachoka mahusiano yako. Unaweza ukawa na sifa fulani ya kidini, sifa fulani ya kisiasa, sifa fulani ya kijamii, lakini unajua kabisa unavyojitambulisha mtaani ni feki. Tunadanganyana kwa sababu uhalisi wetu ni nafiki. Unajua kabisa pale ulipo yani hapafai, unadhani inabidi utoke, alafu tayari una awala fulani unaye ambaye unafikiri ukienda kule utapata nafuu. Tatizo lako umegomea shida kibali. Si kwamba utakapokwenda shida haitakuwepo, lakini umegomea shida kibali. Ndugu, asiyekubali kutoa kibali kwa shida, asiyekubali kutoa kibali kwa shida ni majuto maisha yake yote. Hatma ya shida raha, hatma ya raha shida, hatma ya uhai mauti, hatma ya mauti uzima. Hakuna shida milele. Mema na maisha ya mafanikio hayakufundishi sawa na shida, hayakujengi sawa na shida. Shida ni mwalimu mkuu. Hata katika tafsiri ya kisayansi, wakati wa giza Mimea na mazao yanachipua wakati wa giza. Hata ukuaji wa mwanadamu kimwili tunakuwa usiku. Usiku ndo siku. Shida zote maishani mwako zinakuja kupima kama unaweza ukashinda tamaa. Sijasema uwe mdhaifu, sijasema ukubali upuuzi na ujinga wa watu, lakini shida toa kibali. Natoa mfano. Kuna siku Bwana Yesu Kristo alikuwa anawaambia watu, na yeye watu walikuwa hawamuelewi. Anaambia mtu akikupiga huku umpe shavu lingine apige. Hakumaanisha hivyo kwamba ukipigwa hivyo piga na huku. Huo ni uonevu na uzembe, haitakiwi. Mtu akikupiga huku umuodi kwanza, kama itaka kupiga huku zuia. Mwili wako sio ndani sehemu ya kufanyia mazoezi ya ngumi.
Punching.
Sio punching bag. Yesu alimaanisha kwamba usilipize kisasi. Na akaja kusema mtu yeyote anayetaka kunifuata ajitwishe msalaba wake na anifuate.
Nali.
Kwa lugha nyingine, mtu yeyote anayetaka kufuata Kristo, Yesu Kristo, inabidi awe na uwezo wa kubeba shida zake. Sio shida za watu wengine, shida za kwako. Leo hii dunia hii, hadi hasa dini ndio inazoofisha watu zaidi, kwa sababu tunawaonyesha Mungu ambaye ana majibu tu. Mitume, tusome vizuri ndugu. Ndio maana njia nzuri ya kupona, soma Qurani mwenyewe, soma Biblia mwenyewe. Kama uwezi, nenda hata chuo, nenda darasa, ujifunze lugha hiyo, usome mwenyewe, badala ya kusomewa na kutafsiriwa wakati wowote. Tunamtambulisha Mungu ambaye ana suluhu na matatizo yote. Tuko sambamba? Lakini unaposoma historia ya kweli, Mungu anaruhusu shida kwa watu, anasema nitakubariki uondokapo na ufikapo, na katikati ya safari mbona hajasema nitakubariki uondokapo na ufikapo, lakini katikati ya safari,
Na ufikapo hapo katikati kuna matatizo hapo, kuna shida hapo,
yani moto utakao Israeli sehemu shortcut hii hapa kawazungusha miaka 40.
wamepita huku kwingine kabisa, na kati kuna uwezo wa kupita tu pale hivi
Endurance. Yani wana wa Israeli kwa mfano wako miongoni mwa taifa waliobarikiwa sana, lakini wale, nina marafiki wa Yahudi nilikuwa nao, sasa hivi contact lab imepungua, lakini wale wako na uvumilivu, wako hawamwamini Mungu wa suluhu, wanamwamini Mungu wa machungu ambaye analeta matamu. Lakini sisi huku ni sweet, shida zako zote zinaisha. Ndugu, shida zikiisha bila wewe kuelewa kwa nini uliteseka, umeshaanguka.
na atakosa ladha,
Leo watu hatutaki kubeba misalaba yetu. Israeli walivyofikia kutoka Misri, Mungu aliwaambia wale kondoo wa Pasaka na majani machungu, alafu waje wale fasta. Wale kondoo, kila nyumba iliyokula kondoo na majani machungu, umauti ulipass over. Umauti haukuwaingilia. Maanake ndugu mtazamaji, hata mwili huu utamu utamu utamu, unakunywa vinywaji vitamu vitamu, utaumwa kisukari. Mwili huu unadai uchungu. Pancreas ifanye kazi vizuri. Watu tunakula vitamu vitamu, kwani kwenye kila mboga nearly kuna sukari. Mahindi, ule mboga, ule nyama, sukari ipo. Lakini uchungu. Zamani watu walikuwa wanajua maana, wanaoishi misituni wana nafuu. Yaani kuna mizizi michungu unatafuna tu. Ya unaingiza kwenye mwili, utasikia mwili unasisimka, mwili unapewa nizamu ndugu. Wanaotoa kibali kwa shida ni sawa na wale wanaokubali kujitwisha msalaba wa maisha yake. Sio mlalamishi. Ukimwambia shida zako zinaisha, atingishike, hana wasiwasi. Kwani mtu yeyote ambaye anaelewa maana ya shida anajua shida itafika mwisho, na hatima ya shida ni raha. Ukiwa unafurahi sana, mwisho wako utahuzunika. Ukiwa unahuzunika sana, mwisho wako utafurahi.
vice versa.
Vice Giza likiwa nene, nuru inakaribia.
Nuru inakaribia.
Ndio maisha.
Yes.
Ndoa yako haiendi vizuri, maisha yaendi vizuri, uwezo ukalipia watoto ada, ni giza maishani mwako. Likiwa nene zaidi, mwanga unakaribia, unakaribia. Kujitwisha msalaba wako ndio watu wengi hatufanyi leo. Tunawatarajia watu waje kutuambia mambo ambayo yatatufanya tuzoofike zaidi na tutawaliwe na mwili wa umauti ambao hata tuulinde namna gani utaishia umauti. Sijakwambia ujinyonge, lakini nakuambia na nakusii, endesha mwili wako, jitwishe msalaba wako, toa kibali, weka sahihi kabisa. Shida ruksa, ruksa.
Mateso, taabu, taabu, ruksa.
Mateso hapana, nasema shida, tabu ruksa. Alafu tuseme shida tu, tabu zile zinakwenda mbali.
Oh yeah.
Ninaposema shida ni pale unapokwama. Mateso ni wewe wenyewe unasababisha mateso. Tuko sambamba? Na tabu ni wewe ndio unasababisha tabu. Kwa sababu tabu, mateso ni tafsiri ya fikra, ila maumivu ndio sehemu ya shida. Unatafsirije maumivu yako ndio unapata mateso. Ukitafsiri vibaya maumivu ya maisha yako unapata unateseka. Lakini ukiwa na kibali kwa maumivu, unakubali kuumia, uwezo kateseka. Kwa sababu maumivu lengo lake sio kuendelea, ni kukushtua tu alafu tayari.
Anacho.
Lakini wewe unavyotafsiri maumivu yale, ulitukanwa mara moja, lakini unalipiza kisasi miaka 5. Ina maana wewe ulifanya maumivu kuwa mateso, na anayelipiza kisasi inabidi achimbe kaburi mbili, kwani anayelipiza kisasi ana bahati asilimia sawa na yule anayemlipiza kufa na yeye.
Kwa kutukana mara moja. Mateso.
Hii tufunge kurasa kwa leo. Yeyote ambaye yuko sensitive kwa shida, unayetutizama sasa hivi kwenye TV, elewa kwamba unaendeshwa na mwili wako. Itakuwa vigumu hata wewe kuishi maisha marefu na kuwa na afya njema. Labda leo unapumua vizuri katika mwili, uko salama, lakini Muhimbili imejaa, mahospitali imejaa watu, hospitali zimejaa watu ambao walikuwa kama mimi na wewe. Makaburi nazo kila leo kaburi zimejaa. Walikuwa watu wanapumua katika mwili kama mimi na wewe. Ili uishi maisha yako angalau vizuri, uache legacy ya maana. Tuko katika mwili huu unaoitwa pain body. Katika psychic knowledge tunaita huu mwili pain body, mwili wa maumivu. Usipotoa kibali kwa maumivu, mwili huu unakuendesha. Sijasema ukubali anything, lakini unapoletewa shida, unapokutana na shida maishani, usiwe sensitive. Kuna watu hataki shida maishani mwake, hataki shida kabisa maishani mwake, yuko sensitive.
Yaani hataki kabisa.
Ukimjibu vibaya mahusiano yanaisha. Ukizidisha chumvi kwenye chakula anakwenda kula nje ya.
Ukifanya chochote.
Yaani mtu unakuwa reactive. Ndugu, kuna umuhimu wa kuelewa, na ili tuweke ukurasa vizuri hapo, kama Bwana Yesu alivyosema, kila mmoja abebe msalaba wake. Ndugu, kama ulivyo pale, kuna watu uliwachagua kuishi nao maishani mwako. Anaweza kawa mke, anaweza kawa mume, anaweza kawa rafiki. Kuna wengine kuwachagua, Mwenyezi Mungu alipanga uwe nao, ndugu uliozaliwa nao. Kuna watu wako karibu na wewe. Ndugu, tuondokane na zana ya kutafsiri kwamba watu ni wabaya kwetu. Mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Kuna watu wadhaifu ambao wanaweza wakatumiwa na negative energy, ambao watu wengine wanaita shetani, sijui wanaweza wakatumiwa ili wakupime, lakini wao sio wabaya, so to speak, lakini wadhaifu wanatumiwa ili wakupime. Ukikombana na shida, swali la kwanza ni kuuliza, shida hii shida gani? Tatizo gani ninakombana nalo? Baada ya kuelewa jina la tatizo, usitafute jina la mtu aliyekuingiza kwenye tatizo. Ujiulize, natokaje? Hatua ya tatu, anza kuuliza, Mungu atanisaidiaje na mimi nitajisaidiaje? Kwani wanaobomoa jengo sio wajenzi. Anayejua kubomoa kujenga changamoto kwake, Anayejua kujenga ni mgumu kubomoa, anajua gharama. Wanaoharibu maisha yako kama ni binadamu wanabomoa, ni bomoa bomoa, sio wajenzi. Hata ukijua jina lake, leo tunakwenda kwa mtu anakutolea unabii, Jimmy ndio amekuroga. Sasa Jimmy kama aliniroga, ana uwezo wa kunioka sawa, ni bomoa bomoa. Inabidi nitafute mjenzi. Mjenzi wa kwanza ni Mungu. Kwa hiyo una haja na kujua nani alikuroga, una haja na kujua nani atakuokoa.
Yes.
Maisha yako inabidi uyabebe responsibly. Shida zako ni shahada ya shangwe. Ili ushinde tamaa, uweze kudrive mwili wako, hakikisha unaelewa maana ya shida, kwamba shida ni sehemu nyeti ya maisha yako. Kubali shida, mwisho wake ni raha. Tumefika mwisho kwa leo. Usiwatwishe wengine msalaba. Beba msalaba wa maisha yako, na ufikapo Golgotha utasulubiwa msalabani, jina lako litatukuka kama wanaoitwa wale washujaa. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana tujalie next week twende vyema katika kutawala miili yetu. Lala njaa leo, kesho takula. Kunywa maji. Zarauliwa leo, kesho utaheshimika. Usipambane kwa kasi, utakosa kiasi. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu, ibariki Tanzania, Afrika na uongozi wetu wote. Wajaze viongozi hekima na mantiki ya kuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. We wholeheartedly thank you for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you and always will do. Thank you for your time.
Mheshimiwa Waziri ambaye unatazama asubuhi ya leo, unaweza ukasema baadaye nitahitaji kujifunza zaidi. Nataka nikwambie ukisubscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV, andika tu kwenye diary yako hapo Chomoza TV, hata sasa hivi tu andika Chomoza TV, subscribe hapo. Baada tu ya Dr. Elie kutoka hapa na kuahidi baada ya nusu saa tu basi utakuwa unapata muda wa kuweza kujifunza zaidi peke yako. Na Dr. amekwambia jifunze taratibu. Haya anayotufundisha tujifunze taratibu. Kuna watu wana haraka, haraka itakuchelewesha. Baada ya kusema nitarudi hapa tu punde baada ya kupata break.